E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Michael Ngale, lakini siko peke yangu, niko na rafiki yangu anaitwa Leo tuko hapa tunazungumzia swala zima la je, sheria je, bunge litunge sheria kali za hao mafisadi wanaofanya ubadhirifu wa fedha za umma kupelekea mpaka kunyongwa.
Maisha Mbangie.
Mimi nasema si sawa.
Mimi nasema ni sahihi kabisa kwa sababu ifike mahali sasa watu wanakwapua pesa ezifu hazina mwenyewe. Sasa tumeona mataifa mengi ambayo yametunga sheria kali kama hizo na wamekuwa wamepiga hatua kubwa sana. Yaani ifikie hatua kwamba mtu mahakama imejiridhisha kwamba sasa huyu mtu amebadhirifu, ameiba fedha za umma. Ifike hatua ya kuchukua sheria kali sana, ikiwa pamoja na kunyongwa au kupigwa risasi hadharani. Nikupe mfano halisi.
Hatari sana hiyo.
Na ndio maana nchi ilianzisha mahakama maalum.
Hiyo hatari sana hiyo.
Iko pale Ubungo pale.
Mahakama ya mafisadi.
Mahakama ya mafisadi. Unafikiri kwa nini? Kwamba wameona kwenye mahakama hizi za kawaida mambo yatachelewa sana. Sasa hii ni special mahakama kwa ajili ya hao mafisadi. Sasa wewe assume, mimi nikupe mfano madhara makubwa ambao watu wanapata kwa mtu kuchukua hela za umma. Kwa mfano assume ulikuwa anajenga kituo cha afya pengine kijiji X, sio? Zimetengwa pengine bilioni 220 kijengwe kituo cha afya kwa ajili ya wananchi wengi ambao wapo kijijini watibiwe. Sasa assume kituo cha afya bilioni 200 kadhaa, mtu amechukua bilioni 150. Wamekula watu wachache tu. Sasa maana yake madhara yake ni makubwa sana kwa wananchi huko, watakufa. Si kama leo. Kwa hata yeye amechukua hizo pesa ndio auawe. Na ipo nchi nyingi duniani. Kuna Korea Kaskazini, kuna China. Wana hiyo sheria. Sheria ukifanya ubadhirifu unanyongwa. Hata juzi tu China mawaziri wake wa mambo ya nje, waziri wa ulinzi amehukumiwa kunyongwa kwa sababu alibadhirifu, alichukua fedha za umma. Simuelewa? Kwa maana yake pia nitaka kukumbusha kwamba pia jinai haifi. Kwa hata leo hii mimi napendekeza hata kama hatutafanya hizo sheria leo, naamini kuna siku atatokea rais anaweza akapeleka mswada bungeni kwamba tutunge sheria ya mafisadi kunyongwa. Ipo siku. Ama maneno yangu utayakumbuka.
Ni sawa, lakini sasa mimi najaribu kuangalia. Ngoja nikwambie. Haya umetaja nchi mengi hapo. Haya manchi yako uliyotaja haya. Sisi tuna ule mikataba ya hizo haki za binadamu tunayo. Inawezekana nchi zingine mimi siwezi kujua. Lakini lazima tujue kuna haki za binadamu. Yaani kwanza umenishtua kwanza, ila kupigwa risasi hadharani na watu wanashuhudia.
Ndio, Si umeiba pesa za umma.
Wewe hiyo kwanza utu haupo. Sasa mimi nimeiba kimya kimya, au nipige risasi hadharani?
Ndio. Maanake wewe umehujumu watu wengi sana, kuliko hata wewe peke yako.
Haiwezekani bwana. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwanza ngoja nikwambie.
Sawa.
Tutakuwa tumekiuka haki za binadamu, lakini pia hata familia haitatuelewa. Ujue kabisa kila mtu ana familia yake.
Kwa hiyo yule aliyeiba fedha nyingi kwa ajili ya kituo cha afya cha wananchi, hiyo amefanyaje?
Ni mwizi kama
Alivyoiba.
Alivyo sawa.
Pamoja alivyoiba. Maana yake amedhulumu haki za watu wengi zaidi kule kijijini, hawajapata huduma.
Sawa. Sawa. Lakini unajua lazima tuangalie kwanza kosa na hukumu yake imekaakaaje.
Sasa wewe mimi nikukumbusha vitu vingine ambavyo ni muhimu sana.
Umeelewa?
Sikiliza ndugu yangu Ngale. Mtu itakiwa jenge barabara ya kiwango cha, kwa mfano, nikupe mfano ambao huenda mngeweza kama mbali. Itakiwa kijengwe kiwango cha bilioni 500 barabara kwa mfano.
Ndio.
Kilomita 50. Ambacho huko hiyo barabara mtu amejenga barabara, kuna mtendaji hapa katikati, baada ya serikali kutoa hela amekwapua zile hela. Kakwapua milioni 200, amempa mkandarasi milioni 300 ajenge barabara mbovu, ambayo barabara mbovu inasababisha ajali, ajali ikiwa inaua watu 50. Si kama leo. Sasa yote madhara hayo kwa sababu ya mtu huyu mmoja au watu hao wawili au kikundi cha watu watano tu wamekula hela za watu wengi ambao inatakiwa ifanyike maendeleo makubwa. Sasa wewe unasema haki za binadamu. Je, huyu ambaye anaua watu wengi kwa kufisadi, kwa kula hela nyingi za watu, unategemea nini kitokee?
Yani,
Ndio maana mzigo, kumbuka zile hela za wananchi.
Sawa.
Mimi nimetoa kodi hapa. Yaani unanunua shati unatoa kodi, unatembea, una bidhaa sokoni unatoa kodi. Umetoa hiyo kodi imekusanya pamoja ili ikafanya maendeleo mazuri. Anachukua watu wawili au watatu, wanachukua yote kwa pamoja. Sasa huo ni uhujumu uchumi, lakini pia umedhulumu haki sahihi za watu.
Sawa, lakini sasa katika hukumu ambayo unatakiwa kutoa, yani isiwe hiyo public punish, yani mtu anaona hadharani kabisa, yani mtu anapasuliwa kichwa pale.
Kwa hiyo wewe
Pa!
Ili mtu mwingine aseme ah, yeye ni mchungu.
Ah, wewe. Hii. Yaani kwanza, yani ngoja kwanza kidogo.
Ehe.
Yaani unaenda unachukua ile SMG yako.
Ndio.
Si utatumia bastola, mimi sijui yani.
Sawa.
Lakini unachukua SMG unakoki ile magazine kacha kacha. Yaani jamaa yuko pale anakaa kando anasubiri yani.
Sawa. Ndio.
Yaani vizuri kabisa yani.
Kabisa.
Alafu na watu wako pale ndio wanashuhudia.
Kabisa.
Fisadi huyo.
Ili mtu mwingine iwe ili mtu mwingine, yes, ili mtu mwingine, ili iwe fundisho kwa mtu mwingine akiona hadharani pale.
Unaweka pale unalikoki lile vizuri. Alafu taa. Ah, hatujafikia huko Tanzania hatuna hiyo. Ashtakiwe.
Tena vyombo vya habari vinamulika pale.
Ashtakiwe na arudishe fedha zetu.
Ehe.
Basi, huo ndio mimi ushauri wangu. Lakini hii ya kuniambia kwamba risasi kuna mtu na kitanzi kipo pale, kitanzi ndio kinasubiri yani.
Mwingine sikaiba. Kwani yanatokea sasa inatokuwaje? Ameshtakiwa, nini kinatokea? Sasa yeye kwa oni yeye anavyodhulumu haki za wananchi wengi.
Ah, sasa yeye kwani yeye amenyonga mtu sasa?
Alikuwa haoni.
Yeye amenyonga mtu pale?
Amenyonga mtu direct, nimetoa mfano.
Amenyonga lakini kwa design tofauti, sio hiyo ya hadharani. Kama amenyonga sawa, lakini sio kwa hiyo.
Kwa kuma na mimi kwamba amenyonga watu.
Yaani kabisa bwana wewe, ngoja nikwambie hamna kitu kibata Mungu alivyoweka utaratibu. Ameweka hivi siku ya kufa ni fumbo.
Ehe.
Yaani kwanza hutaki kujua lini unakufa. Yaani leo tukijua kabisa, yaani unajua kabisa maisha ameiba bilioni zetu 10.
Sawa, sasa wewe sasa sisi umetunyonga hadharani, nani kwa indirect.
Sasa hata sasa sawa hata indirect, lakini sasa hata kama ajali imetokea ajali, unaweza kuta sio kwa kutegemea, imetokea kwa bahati mbaya na vitu kama hivyo.
Ehe.
Lakini wewe leo tunasema kabisa bana, wewe leo tunaenda kukupiga risasi pale, na waandishi wanaandika kabisa bana, kesho maisha anatakiwa kwenda kupigwa risasi hadharani.
Ndugu yangu wewe kabisa, kwa sababu amebadhirifu hela za umma.
Ah, wewe ngumu hiyo, ngumu hiyo, hiyo isikilize, hiyo isikilize tu.
Si kama ngumu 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 kwa wewe ambaye unaona kabisa ni nani. Sasa ngoja nikwambie.
Sisi tuna utawala wa sheria, tuna utawala wa nani?
Ehe.
Yaani sisi hatuna huu utawala wa kusema kwamba ni upanga kwa upanga.
Sasa angalia nikwambie, umeona ripoti sijui inatoa ripoti pale kwamba kuna ubadhirifu wa 1 2 3 4 5. Zile zimeenda kwa nani?
Kwa watu.
Sasa zile hela zinatakiwa ziende kwenye maendeleo.
Kwa hiyo unataka unaenda kwa hiyo unachukua wale watu.
Wamechukua watu wachache tu, watatu tu wachukua.
Na mimi nasema watu wahukumiwe, lakini sio hukumu hiyo, huku mbali mno kwenye kunyongwa.
Sasa
Tusifikie huko.
kwa nini ile mbali wewe mbona usije mtunyonga?
Ah, kwani wewe unataka kuniambia?
Wale ulivyochukua chukua hela.
Kwani wewe unataka kuniambia kwamba watu wakiambiwa bwana wewe ni mhujumu uchumi, rudisha hela zetu. Mkambana mtu
Anarudisha alizoa wapi? Wameshatumia. Sika leo.
wanarudisha, watu wameenda kwenye miradi yao.
Tumpige risasi hadharani au tumnyonge hadharani ili mtu mwingine aone aseme ehe pale, kwa sababu kuna njia nyingi za kujifunza.
Hii nimekataa hiyo. Hiyo nimegoma hiyo. Ni hatari hiyo.
Kuna kujifunza kwa viboko, ndio maana shuleni kuna mtoto anapigwa viboko ili ajifunze.
Hiyo ni hatari hiyo.
Ni hatari ndio sawa, lakini hii mwingine ajifunze kwamba kumbe kuiba hela pale ni balaa.
Yaani kama hivi tunaenda, yaani kwa mfano kama hivi tunaenda labda stendi ya basi.
Kabisa.
Eh? Yaani tunaenda kama pale stendi ya Magufuli pale, terminal pale.
Ndio. Ndio.
Tunakusimamisha pale mzee.
Kabisa.
Chuma kinawaka chuma.
Yes.
Ah, wewe. Hiyo hamna hiyo.
Na nakuchukua na kuzika kwa sababu kwa sababu machungu unayopata pale sasa mwingine anasema nilikuwa nafanya kile kitu hapa na pale.
Hiyo hamna hiyo. Na watu wameona.
Mle umeona wanarudi nyuma. Si kama leo. Kwa nchi inanyoka.
Ah, bwana.
Nchi hii ngoja nikwambie Longalia. Kwa itafika hatua tunasema tunataka kujenga reli ya kisasa.
Ndo
Kila mtu amenyoka hivi. Hela zimepatikana ziko pale. Imetengwa bajeti ya bilioni 50, tunaenda ya bilioni 50. Imetengwa trilioni 2 bwawa la Mwalimu Nyerere. Tutajenga kwa wakati kwa sababu hela zipo.
Bana sisi bana mtazamaji, sisi bana tunaishia hapa, lakini haya yalikuwa ni maoni yetu tu kwamba je, hawa ambao wanaoiba fedha za serikali ni sahihi sheria itungwe ili hawa watu wanyongwe? Si mimi nasema hapana, wasinyongwe. Jamaa wangu anasema wanyongwe na ikiwezekana wapigwe risasi hadharani. Wewe tuambie kwenye comment. Haya ni maoni yetu tu. Asante sana.